Kuwapiga vita.
Mungu yupo. Piga mtu vita na uadui na wewe unajisumbua tu. Ukimtegemea Mungu.
Alafu mtandao wako mpaka ni watu wa Morogoro, una watu kule wanazungumzia hizi kuhusiana hizi dawa zako.
Hasa kule ndio nilipofanyia tafiti kwa.
Kwa Morogoro sana kabisa.
Ili tatizo shehe ulilipata kipindi gani? Yani miaka mingi?
Mwaka 2013 ndo alianza wakanipima. Baada ya kujisikia hali yangu nadhoofika. Mwisho kakaangu akaniambia, wewe bwana mdogo, mbona unapungua pungua? Kasa hata mimi napungua. Hebu nenda ukafanye check up kwanza. Si ndio nikaenda nikafanya check up. Wakaniambia niko nao.
Kwenu ukishaambiwa uko nao kitu gani kinafuata?
Ni yale unapita kwenda hospitali, unajiandikisha. Alafu unaanza kuwa wanakupa, wanakupima, kisha kupima na kupima na uzito. Basi wanakuanzisha dawa.
Wanakupima nini na nini?
Wanapima damu.
Damu wanaangalia nini?
Hiyo hiyo matatizo tu ndio wanavyotizama.
Ya matatizo ya hii ni HIV, yani wanapima figo, wanapima
Hawapimi.
Ini hawapimi.
Hawapimi.
Kiwango cha CD4
Hicho wanakuwa ndio wanapima yeye. Na zilikuwa zimeshuka.
Zilikuwa ziko ngapi?
Zilikuwa anaambia sijui 80 na ngapi. Ni mjuu, ni muda mrefu, ni miaka mingi, sikumbuki.
Kwa mwaka mmoja ni kitu gani wanaangalia maendeleo yako baada ya kutumia dawa?
Ndo shida sasa hiyo, wanakuita baada ya mwaka, nenda wakupime. Zaidi ya kuambia unaendelea vizuri, hakuna kitu kingine.
Kwa nini?
Allahu ya'lam.
Mungu ndo anayejua.
Kwa sababu
Lakini wewe kama mtu mzima ni mgonjwa unaendelea vizuri, mimi nikuuliza unaendelea vizuri maana yake nini? Unanijibu nini? Kwa sababu unaendelea vizuri kwenye CD4 zimeongezeka ngapi? Unaendelea vizuri kwenye figo ilikuwa katika hali gani? Unaendelea vizuri ini ilikuwa kwenye hali gani? Unaendelea vizuri viral load imeshuka kiasi gani au imeshoot kiasi gani? Kaifa unaendelea vizuri?
Hapo sasa wenyewe ndo hawakuambia. Ukimuuliza mbona unaniambia naendelea vizuri, anaambia yeye naona unachukua una dawa unazinywa ipasavyo.
Kaifa?
Sasa mabadiliko gani yamekwisha kuwa ndani ya mwili wangu?
Mabadiliko gani?
Zaidi ya kukwambia unaendelea vizuri, dawa unatumia vizuri, endelea kutumia dawa basi.
Ana uhakika gani unatumia vizuri na uko kwako yuko kwako?
Ndio hapo nashangaa. Ila isipokuwa mimi kitu nakuwa makini, ili wakikwambia muda fulani huwa nakuwa makini natekeleza ule muda. Sio kama vile uliponiambia bana chai ni asubuhi. Saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Ile 4-5 ndio nakwenda nayo hivyo hivyo. Na ile ya uji ni asubuhi na jioni ndio wanatumia. Yaani jinsi mganga anavyonielekeza mimi ndo.
Sasa unaona mimi naweza nikaelewa maneno yako hayo unaoniambia?
Kwa sababu hivi, kwa sababu mimi unavyoniuliza jinsi kule wanavyokuniuliza ndo na mimi nimekuelewesha, nimekueleza wao.
Kule kwenu, Lakini wewe mwenyewe katika tokea uanze kula hizi dawa mpaka leo ni miaka mingapi?
Toka 2013. Miaka 9 sasa.
Miaka 9.
Katika miaka 9 uliridhika na unaendelea vizuri, ukuchukua hatua labda kwenda private, ukaangalia hospitali binafsi, ukataka kujua katika mwili wako kuna faida gani unapata katika hizi dawa unazokula?
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, zaidi ya hiyo hospitali yetu tunakwendaga, sijaenda hospitali nyingine. Kusema
Hospitali pale Burundi, hospitali kubwa hasa, au ni kila hizo hospitali za wilaya au za mkoa, au kuna hospitali hii ndio ina kazi hii fulani?
Hapana, zote zina kazi.
Zote zinafanya kazi.
Ni kama ile pale Furiami, ukienda ku klinike, haya, ukienda hata Kurwa Khaled, na hii Swa Burundi, ambayo hiyo Swa Burundi ndio yenyewe hasa hasa ndio hususan kazi yake.
Ndio kazi yake.
Ule wa Swa Burundi anaweza kukutuma ukienda nani kule Furiami. Ukisema ile Furiami, tuseme ile barabara umeshafika kule, ile Prince Jean Furiami hapa chini barabara, tuseme ile barabara ya 13, kati ya barabara 13 na 14. Ile hospitali ya kizamana pale.
Ikitokea umepona, nini unaweza ukazungumza?
Ni kupona. Kwa kweli kwanza naweza nikaweka nadhiri ya kusema kwamba nitasali rakaa 2 kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia namuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake katika dawa niko natumia, hii ni sababu, yeye ndo mponyaji. Hizi ni sababu tunafanya, lakini yeye ndio mponyaji. Huwa namuomba hivyo.
Okay.
Hata juzi wakati tumezinipa hizi, namuomba Mwenyezi Mungu nikasema, Mola wangu nafanya ni sababu, lakini wewe ndio daktari uliokuwa mkubwa tunaitegemea ulimwengu mzima. Basi kaanza kutumia bismillah.
Okay.
Ila baada ya kutumia, lazima nikwambie ukweli, baada ya kutumia hizi dawa zako, mimi mwenyewe naweza nikasema kwa hii wiki moja hii kuna mabadiliko fulani nimesikia.
Mabadiliko gani?
Unaona umu mikono umu, naweza nikasikia kama vile kuna muwasho fulani, kama utafikiri kuna vitu vinatembea tembea kuanzia hapa mpaka hapa. Na ninavyo muda mrefu, lakini silianza kumeza Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sikusikia kitu. Nikasikia kama vile kwa mbali, maana yake kwa mbali. Sijarudi kusikia tena hadi mpaka hivi tunavyozungumza.
Okay. Ili uwe positive unatakiwa uwe na mistari mingapi kwa utaalamu, yani kwa uelewa wako?
Wanakuambia mistari miwili.
Mistari miwili.
Wanapokupima hapo. Ukiwa mmoja
Hebu angalia hichi kipimo kina mistari mingapi?
Kwa hicho kipimo. Hapa mimi naona ni mmoja.
Kwa hiyo mmoja anakuwaje?
Wanakuambia ni negative.
Haya. Sasa hili boksi nitakupa uende nalo Burundi. Uende kwa daktari wako anayokupa ARV. Mwambie bwana, mimi nimeenda Tanzania, nimepima baada ya kutumia, sasa sijui moyo wako ukoje. Kuna wengine wanasema, kuna wengine hawasemi. Nimetumia dawa fulani natoka inatengenezwa na mtu fulani, nimepima leo tarehe 29 umekuwa mstari mmoja.
So doctor.
Nimetumia kipimo hichi na kila kitu chake kiko sawa. Je, mimi ni mgonjwa au ni mzima? Kwa nini kinasema mstari mmoja wakati nilikuwa mistari Miwili?
miwili?
Na nyinyi mnatuambia hakuna dawa. Sasa mtu akiwa na mstari mmoja anakuwaje? Mtu akiwa na mstari miwili anakuwaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati natumia dawa zenu nilikuwa na hali kadha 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 kwa muda mrefu kama unavyoniambia.
Ndio wanayo faili na wanayo faili wana tarehe ambayo nilianza kwenda na kila nikienda kuchukua dawa wanaleta ile faili wanaandika. Hivi ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 nikachukua tena dawa ya miezi 3.
Okay. Wakati natumia dawa zenu nilikuwa na changamoto ABC. Nikatumia dawa fulani kwa muda wa siku kadhaa, ile hali ikawa imeondoka. Na nimekwenda kupima, mstari umeonekana mmoja. Je, napaswa kuendelea kutumia dawa au sipaswi kuendelea kutumia dawa?
Swali zuri.
Sasa hili wakubwa wale wanaweza wakakujibu au na wao wakajiridhisha.
Hiyo ni kawaida.
Lakini ombi langu kwako na kwao wenzetu madaktari au hospitali hiyo, umesema inaitwa hospitali gani?
Swa Burundi.
Swa Burundi. Okay. Wao wakupe kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa. Wasikupe kipimo ambacho kimetengenezwa kipimo kingine, maji yametengenezwa sehemu nyingine. Zile chemicals zikikataana huwa zinatoa majibu sio ya kweli. Sikiliza vizuri. Unapokwenda hospitali, kwa sababu kusijui huku kwenu, maana kwetu hapa ni baadhi tu ya mtazamo wa watu, lakini kupima ni sheria na mtu hata kujipima ni sheria. Kidaktari anathibitisha tu kwa maana umepima vizuri zaidi au kuna mapungufu ya kupima. Kwa ugomvi wangu mimi ni mtu kupimwa kwenye kipimo ambacho sio sahihi.
Sasa hapo hapo sikukati kauli yako. Mfano mathalan umeleta kipimo. Wewe kama wewe una hakiki kile kipimo chako kama ni sawa. Umenipima mimi mgonjwa. Sasa nakwenda kwa yule analeta naye kipimo kama hivi hivi. Sina uhakika kama kiko sahihi au vipi.
Mfano rahisi sana. Mimi nakupa hichi kipimo kama sample, unaenda nacho Burundi.
Hiki?
Hichi. Sawa. Tarehe zake zote zimeendana. Na yeye akupe kipimo tarehe zake zote zinaendana. Si kama Kiswahili tunaelewa.
Mimi hapo mimi nakuelewa.
Unanielewa? Sasa mimi simekupa na wewe atakupa utaniletea, maana tunachotaka wewe upone. Tunachotaka tuthibitishe kile tunachokiona. Sijui kama naeleweka vizuri.
Mimi nakuelewa. Sasa hapo ni negotiation sasa.
Unanielewa vizuri. Yeye, Aha, ndio maana nimekupa kwa sababu Burundi niliwasaidia sana watu wa Nyanza Nyanza huku, kuna watu wengi niliwatibu. Sasa yule kijana alikuwa anakuja kuchukua dawa, sijui alipata maswahiba gani, sijamuona tena, ambao alikuwa anasaidia watu wengi. Sasa sijui formula ya Burundi ikoje. Ndio maana nimekupa
hii kipimo, nitampelekea. Yuko katika ile hospitali, yuko huyo daktari mwenyewe alianza kunifuatilia masuala yangu. Huwa ni tunafahamiana naye, tunazoeana naye, na yeye ndio anakuwa ananichukulia dawa. Umeshaona. Sasa nitamwambia hizo habari.
Namwambia nimepima kipimo hichi. Je, unakikubali hichi ni kipimo cha HIV? Nafikiri Kifaransa, nafikiri na Anglais wanajua kidogo.
Wanajua.
Basi ndio maana nakupa hichi kipimo. Na Msigwa anasema anataka unipime kwa sababu nikienda Dar es Salaam nitaenda kwake, nataka nimuoneshe ushahidi wa hospitali uliopima.
Hapo ndo nakwambia nitamuomba.
Alete kipimo mbele yako akupime.
Wako hivi tunakaa hivi, anakupima, unathibitisha mwenyewe tuwili au kamoja.
Okay.
Hiyo wanafanyaga hivyo.
Basi vizuri.
Sio kusema wanakupima alafu nenda nje wanakuita. Hapo hapo mbele yako.
Vizuri. Sasa kabla hujapima, hebu nilikunie yani rekodi ile tarehe kila kitu. Bwana, kiko sawa, kiko sawa.
Hapa leo tumefanya tarehe ngapi? 29.
29.
Mwezi wa 8. Sijui.
Ina neno, unaweza ukaandika hata pembeni.
Hamna shida, hiyo nimeshaona tu hapo.
Ukifika ushaona tu hapo itakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa humu kwenye hii karatasi ya kipimo ambao utatafuta vijana huko wanaweza wakakusomea.
Kiingereza?
Ni Kiingereza. Naweza kukusomea dakika 15. Dakika 15 hii hapa. Unaiona dakika 15. Dakika 15 na second ya 53 na 4.
53 sijui.
Kwa hiyo hapa sasa tumeshamaliza kwenye majibu. Kuna jiongeza mimi binafsi dakika 3 mbele.
Tuchukue 20.
Kwa hiyo tufanye 20, ahlan wasahlan.
Ghaibu 20.
20 alafu tumalize. Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa siku ngapi?
Ijumaa, leo Jumatatu.
Leo Jumatatu. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku 10.
Yeah.
Siku 10 nimekutibu. Kwa hiyo nafikiri ile dhana ukiwa na mistari miwili huwezi kuondoka ukabaki mmoja, nafikiri unarudi Burundi sasa hivi. Dhana ile kwanza kasali rakaa 2 kwa kumshukuru Mungu, alafu
Hiyo hiyo oh.
Hello. Salama wa. Ngoja nikutumie namba. Haya basi tuma.
Lile lingine swali letu la pili nilikwambia unga wa uji.
Na utaununua hapa, utaenda nayo. Sasa hivi unatumia dawa mara moja, sio mara mbili tena, lakini inabidi utumie mara mbili kwa muda wa siku yani kwa muda wa siku 10 zingine. Baada ya siku 10 sasa utaanza kutumia mara moja. Kwa hiyo sio tena mara. Hello. Sasa unaweza ukanipa dakika 4.
Naweza kuwa natumia sawa jioni tu peke yake baada ya siku 10 zikiisha.
Siku 10 zikiisha unaweza ukatumia jioni peke yake, lakini vizuri vizuri ni asubuhi.
Asubuhi,
Asubuhi ukinywa saa 1, saa 2, saa 3 unakuwa free mpaka kesho Mungu akipenda tena asubuhi saa 3, mpaka kesho asubuhi saa 3. Sasa mimi na wewe tulikuwa tunapima kwa mwezi mara hii
mara moja.
Mara moja kwa muda wa miezi Mitatu.
mitatu.
Ikiisha miezi mitatu negative, mimi na wewe mkataba tunakuwa tumemaliza.
Shukrani. Tuchukue huyu mwezi wa 8 huyu.
Tunaanza Wa 11 tunacheki.
Mwezi wa 11. Tukijaliwa kufika
Yeah. Sasa mimi inawezekana, kwa sababu mimi ni mtu wa safari safari sana. Naweza nikawa sipo lakini Ofisi ipo.
ofisi hii ipo.
Hata wewe mwenyewe unaweza ukapima huko kwenu au kwa kuna safari yako ukapima.
Mimi kadri hali itakavyokuwa inakuwa nitakuwa nakutumia hata message.
Kwenye WhatsApp nafikiri WhatsApp ni Nilishaiandika kwenye WhatsApp basi.
Nilishaiandika. Si ndio uliweka profile ya ile dawa zako unaziweka pale.
Sawa sawa. Basi hiyo tu unaweza uka
Hivi tu kwanza nikitoka hapa na nyumbani nasali kwanza rakaa 2 au napitia msikitini nasali rakaa 2
Napitia msikitini.
Msikitini sali rakaa 2 nimshukuru Mwenyezi Mungu kuona mabadiliko yametokea. Ndio maana nilikwambia hizi ni sababu tunazifanya, yeye ndo
Yeye ndo mponyaji na Mungu ndo kila kitu, sisi ni mawakala tu.
Isipokuwa tu kitu naweza nikashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kukupa fahamu kwa kuzindua hili jambo. Kwa sababu kama hili jambo nimeanza kulisikia toka mwaka historia ya mwaka 82. Masuala haya maradhi haya. Sasa leo mwaka 2022 ndio imekuja kutokea mtu wa kuweza kuvumbua kile kitu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah anayowapa yale uvumbuzi wake alipofanya matibabu, mambo yanakwenda mazuri. Pia ni kuzidi kumshukuru Mungu, na pia na sisi lazima tukuombee Isipokuwa tu usia wangu tu na ushauri wangu, usiwe tu mchoyo wa hii ilmu, kwa sababu kesho unaweza ukatoweka, lakini pakiwa kuna mwanao au rafiki yako au ndugu yako anajua hii kazi,
Tatizo.
Kwa
Dakika 20 zimeisha. Kwa hiyo sasa majibu yakitokea kingine hapa yanakuwa sio majibu halali. Kwa sababu kipimo dakika 15 Tumeongeza mpaka 20.
mpaka 20.
20 bado negative. Kwa hiyo sasa kinachoendelea mbele sicho kinachotakiwa.
Jazakallahu khair.
Mimi nitakwambia neno moja. Watu wengi wananiambia hiyo lugha wanatumia hata message, wao wafundishe watu wafanye hivi. Inawezekana, lakini mimi wazee waliopita kwao kusoma hii taaluma, watoto wao wa kuwazaa hawakuwapo. Hata Mufti Simba wakati namaliza mambo fulani kuyasoma kwake, ananiambia hata watoto wangu hakuna. Hata juzi nilivyoenda kumtembelea mkewe ambaye ni mama yangu yule, nauliza wale vijana wa Mufti, kuna chochote mzee aliwaachia? Anambia hakuna. Lakini mimi nilimfundisha kijana mmoja, nimemkuta anashona viatu na kukata nywele. Nikamfundisha kidogo, akawa maarufu sana Ifakara huko. Lakini hatimaye aliandaa njama za kuniua. Na nilimpa na gari, kwanza nilimnunulia pikipiki, nikampa na gari ambayo ndio hiyo nimetembelea leo Nadia. Lakini akafanya njama, aliovujisha njama ni dereva wake ambaye nilikuwa namlipa mimi. Akasema tunamuua Msigwa kwa kipi?
Sawa sawa.
Katupa kazi, katufundisha, leo tunataka kumuua Msigwa kwa nini? Akaja kuniambia, nikamwambia sasa kumfundisha mtu inategemea na akhlaki ya mtu. Tabia yake, je, inafaa kupewa?
Sawa. Nimekubaliana naye.
Sasa unaweza kusema utaitoa sawa, lakini sasa unampa nani?
Mimi nimezungumzia kati ya mwanao.
Hata mwanangu, na mwanangu mmoja anakuja kuja wakati natengeneza, lakini unaweza ukampa ikawa ni sababu ya kuwadhuru watu, akawa na kiburi au nini. Kwa hiyo kumpa au kumfundisha mtu elimu kama hii ni ngumu. Ni ngumu sana, kwa sababu watu hawataki, wanataka asome leo apate leo.
Hiyo haiwezi kuja.
Sasa huwezi. Sasa na wanafunzi wengi wa nini, anataka kimaliza tu degree yake basi awe amejua na kila kitu. Ndio maana tuna wasomi wengi wa degree hawana wanachoweza, wanachofanya, kwa sababu ile tabia njema.
Na hicho kitu kisikupi hofu, kwa sababu kama Rasuli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio profesa wetu alikuwa na maadui wale.